Info Channel. Subscribe now.
Kuhusu suala la gari, kuhusu suala la manunuzi ya gari, alishauri aachiwe yeye, na hivi tunavyoongea amekwisha nunua gari hilo ambalo ni jipya kabisa aina ya Toyota Hilux Pickup Double Cabin lenye thamani ya shilingi milioni 103 na kulikabidhi kwa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Ilala. Tumshukuru sana. Baada ya kamati kukabidhiwa gari hilo, mchakato ulianza mara moja kwa kuomba msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, bila mafanikio kutokana na mlolongo mrefu wa kikodi uliosababisha kamati kuamua kutoa fedha za mauzo ya stika shilingi milioni 13 kulipa sehemu ya kodi, na ndugu yetu Naif Asas aliongezea kumalizia kodi iliyokuwa imebakia. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza kwa moyo wake huu. Kwa kulipa gharama hiyo, basi thamani kamili ya gari hiyo ambalo liko mbele yenu jumla ya shilingi milioni 120. Ndugu mgeni rasmi, hatuna namna zaidi ya kueleza mazuri yake kwenye kamati yetu na pia kwa jeshi la polisi, hususani kikosi cha usalama barabarani mkoa wa polisi Ilala, zaidi ya kusema tunamshukuru na tunamuomba aendelee kushirikiana nasi, asituchoke, bado tuna changamoto nyingi zinazohitaji mkono wake.
Kwanza natoa shukrani za dhati kwa Jeshi la Polisi, hususan kikosi cha usalama barabarani kanda na mikoa ya polisi Ilala, Temeke na Kinondoni kwa namna wanavyojitahidi kusimamia usalama barabarani, na kwamba mwaka huu 2022 unamalizika ukiwa shwari na hata sikukuu ya Christmas imepita salama bila ya kuwa na tukio kubwa la usalama barabarani. Hivyo hongereni, big up. Pili, nampongeza sana kwa dhati mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Ilala ndugu Naif Asas kwa moyo wake wa upendo kwa jeshi la polisi na kuamua kutoa mchango wa gari na pikipiki kwa ajili ya kusaidia utendaji wa kazi ya kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Ilala. Nawapongeza pia wajumbe wote wa kamati kwa namna wanavyotoa ushirikiano kwa mwenyekiti wao, bila kumsahau RTO Ilala ambaye ndiye katibu wa kamati na hatimaye kuwezesha kupatikana kwa vitendea kazi hivi ambavyo naamini vitasaidia sana katika utendaji, hivyo kuhakikisha usalama barabarani unaimarishwa. Kwa kweli binafsi naomba niseme hili tukio si dogo kama linavyoonekana, ni kubwa na ni zito sana. Kwa thamani ya gari hii, mtu kujitolea tu hivi hivi ni kwamba amekuwa na moyo pekee na upendo pekee kwa jeshi la polisi upande wa usalama barabarani na kutoa gari hii na pikipiki kwa ajili, anaona juhudi pia zinazofanyika na ameamua kusaidia vitendea kazi ili isaidie kuimarisha zaidi. Jamani, tunaomba na tunatoa wito wengi tujitokeze kuwa na moyo kama huu. Tunamwombea sana Mungu mwenyekiti wetu ndugu Faraji, naomba utuwasilishie sana shukrani zetu kwa mwenyekiti. Tunamshukuru sana kwa kweli, ni jambo zito na jambo kubwa na ni la historia pia naweza kusema, na wengine tutafata mfano wake. Ametufungulia njia, wengine tutafata. Tatu, leo tumepokea gari moja jipya aina ya Toyota Hilux double cabin. Kwa kweli haya ndo magari yanayotufaa kwa hapa. Bwana Jamali yuko hapa, naye yuko kama mjumbe kwenye kamati zetu. Jamali, karibu sana, na tunashukuru pia kwa magari yenu, muangalie tu kutupunguzia bei ili tuweze kujitoa zaidi. Na pikipiki pia tano kwa ajili ya kazi za trafiki kwa mikoa ya Ilala. Nafahamu pia kuwa kamati ya mkoa wa Kinondoni walitoa gari aina ya Toyota Probox na pikipiki 4 hivi karibuni. Yote hayo ni kwa sababu ya pamoja tunatambua kazi nzuri inayofanywa na askari wetu, na ndio maana wenye viti kupitia kamati za usalama barabarani tunapambana kutafuta vitendea kazi kama hivi ili kusaidia juhudi za kudhibiti ajali za barabarani na kukwamua msongamano katika barabara zetu.
Aidha, huu sio mwisho kukabidhi vyombo vya moto kupitia kamati zetu kwa lengo la kusaidia utendaji kazi za usalama barabarani, na mimi na kamati yangu ya kanda tunategemea kukabidhi gari kwa ajili ya kazi za ofisi ya ZTO na pikipiki tatu zitakazoongezewa kwa maratio. Bado tunakamilisha taratibu za manunuzi na tutakapokuwa tayari tutakuomba tena ili uje upokee vyombo hivyo kwa niaba ya jeshi. Mwisho kwako, ombi kwako afande ZPC ni kwamba tunaomba vitendea kazi hivi vinavyotolewa na wafadhili na kamati zetu vifanye kazi iliyokusudiwa kwa maratio, kupanga doria za barabarani usiku na mchana kwa lengo la kudhibiti ajali za barabarani, kuamua msongamano wa magari, kwenda maeneo mbalimbali kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara na kadhalika. Tunaamini kuwa kwa pamoja tunaweza kupunguza sana ajali za barabarani zinazopoteza maisha ya watu au kusababisha ulemavu kwa watu. Nimeyasema hayo kwa sababu tunaona mfano gari la Kinondoni hilo Probox tunaliona mara nyingi barabarani katika operation na doria za usalama barabarani, lakini kuna Harrier ambayo inatemeke hatulioni lifanye kazi za usalama barabarani. Hivyo ni vizuri tukalisimamia vizuri matumizi ya vyombo hivi ili tuendelee kuwatia moyo wafadhili wanaojitoa kusaidia jeshi. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani ya kanda, ndugu yetu Buye, lakini kamishna msaidizi wa polisi ZCAM ambaye ni Pupa, naye kamanda wetu wa kikosi cha usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi William, makamishna wote ambao wapo kanda maalum, kamanda wetu wa polisi wa mkoa wa Ilala, kamishna msaidizi wa polisi Debora Magiligimba, mwenyekiti wa kamati ya usalama wa mkoa wa Ilala, mwakilishi wa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania ambaye umetoka kutupa salamu za kamanda, maofisa wote, lakini wajumbe wote wa kamati ambao mmehudhuria hapa. Malengo ya sisi kukusanyika yamekwisha elezwa. Tumekusanyika kwa sababu ya jambo moja kubwa muhimu. Kwanza, imekuwa kama sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Baraza la Usalama Barabarani la Taifa, nini kamati zifanye kuhusiana na mambo mbalimbali ya kuzuia ajali za barabarani. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tumpongeze mwenyekiti wa kamati hii ya usalama barabarani wa mkoa wa Ilala pamoja na kamanda wake ambaye ni katibu RTO, lakini mlezi wake kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala, kwa kukaa pamoja, kwa kufikiri, lakini kuweza kuamua kufanya jambo kubwa. Ukubwa wa jambo unapimwa kwa thamani ya kitu. Gari hii Toyota Hilux Double Cabin mpya yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 103 bila kodi. Gari ikapatikana Watu wakaanza kwenda kulia na kushoto kuhusu kodi, ikaonekana inataka kushindikana kulipwa. Watu wakalipa, akamalizia pia kodi. Yote hii inaonyesha moyo wa kizalendo, moyo wa kujitoa, kwa sababu tumealikwa maeneo mengi kwenye utekelezaji wa hiki kinachofanywa kuhusiana na Baraza la Usalama la Taifa. Kuna maeneo wametoa bajaji, kuna maeneo mmeona magari ambayo tulikabidhiwa, lakini leo Ilala tunakabidhiwa gari lenye heshima. Narudia, Ilala tunakabidhiwa gari lenye heshima, gari lenye thamani ya kufanya shughuli za kuzuia makosa ya usalama barabarani. Kwa hiyo lazima tumpongeze sana mwenyekiti Bwana Asas, Bwana Naifu, tunampongeza sana, na kupitia mwakilishi wake Bwana Faraji, naomba utufikishie salamu zetu kubwa zilizopita kiasi kwamba gari hili tumelipokea kwa heshima kubwa, tunajua amejitoa na tunaahidi litatumika vizuri kwa malengo yaliyokusudiwa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.